Gani? Mimi nilikuwa nafikiri mchungaji yeye aendelee tu. Amen, amen. Wow. Unaona raha ya ushirika eh? Unaona jinsi ushirika unakuwaga utamu. Sisi tunajiuliza kama vile tusirudie baraka. Tutakuwa itachinge suku ano. Bwana wabariki sana. Tunashukuru kwa mapokezi yenu mazuri. Tomoye toboka. Tomoya bien. Na henda. Ndio umomona. Tomato shiba funga bibuto shida. Est-ce que no mumola msema kondo byangene? Est-ce que mumola byangene bibi? Ebi ebuto shima fungo makala. Mzee funga sila imana kuta amze funga. Toyo shuhudia bala. Haleluya. Watoto wa Bwana wakazimia, Bwana wabariki. Mungu abariki mashamba yenu. Mungu abariki mifugo yenu. Mungu wa Abrahamu awape Roho Mtakatifu. Awafungulie milango ya pesa. Mfanikiwe kiroho na kimwili. Naomba hizi baraka kwa jina la Yesu Kristo na zitimie katika maisha yenu. Amen. Wenyewe hawajabatizwa. Si mnaona raha iko gisi ya ujumbe huko. Hivi utakosa yeye kubatizwa kwa raha kama hii? Bato wa mwabudu na raha. Yaani bechu ataka ubiri tena ubirie ero raha rosa. Yaani tusa mwimbo leshe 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 leshe. Semeni amena. Yaani umo kweli tuko na Mungu. Tuko na Mungu wa kweli. Tumejengwa si kwa jengo la miti na udongo, bali tumejengwa ka. Naomba mnipigie ngoma kidogo, niimbe aka kawimbo. Si wengi hapa wanashukuru shukuru. Na mimi niko na kawimbo kamoja. Tutaimba, tutaimba wimbo wa Mwana Kondoo. Tutaimba, tutaimba. Tumejengwa si kwa jengo la miti na udongo, bali tumejengwa katika Yesu. Imara katika Kubwa ya Injili ya kwanza ni kuleta nafsi kwa Yesu. Ya pili ni ushirika kati ya wandugu. Ya tatu ni ushirika kati ya makanisa. Ya nne ni uponyaji wa kimwili. Ndugu zangu, huu ushirika na wahakikishia utazaa matunda. Huu ushirika tu kwanza kati yetu. Mimi wa kwanza ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa. Huyu rafiki yangu, unajua huyu ni rafiki yangu sana. Bwana akubariki rafiki yangu. Amen. Kama yuko na rafiki Baraka, mimi ndio rafiki yake. Tibibe Bwana.
Amen.
Na akienda Baraka hawezi rudia ayafika kwangu. Hawatakoti yangerewa. Makoti yapendeza wewe. Amen, amen. Alipofika nyumbani kwangu akanambia ole recommandation céleste. Atubalika uno eh. Tubalika sana. Hana tupande kule yule kwa etage kuko recommandation. Huko chini kulikuwa watoto kabi taone tata toshie. Tukapanda kule yule. Tukakamata viti. Mungu anasema twende tuhubiri injili Kazimia. Tulipokuwa tunaongea Mungu alishuka pale kwa namna ya kipekee. Nikamwambia injili ndio lokokolo loba chakachi. Amen. Wewe wende tu arrange mambo. Mimi nilikuwa namwambia yeye akuye arrange mambo kama itahitajika pesa ngapi kuluwe vyombo nini hoteli. Nilikuwa namwambia sisi tu tuongee mambo ya hoteli. Uone kama itahitajika pesa ngapi watumishi wenyewe watakuja, alafu tutaona kisi tunaweza tuka Mungu anaweza akatuwezesha. Akasema sawa, haina shida, mimi naenda. Na Mungu ilikuwa ni mawazo Mungu ameyafanikisha leo. Alipofika hakunipigia simu hata moja ya pesa. Nikasema ndugu na vile. Ndugu Albert naye akaniambia, batenda vile faranga chinga. Nikasema hii tamu piga simu hata hiyo. Mimi nikamwambia obo atenda vile chile chinga. Nikasema bo hoteli chile faranga manga. Tupate mu nyumba Mungu atoe nyumba ya kana. Hapo nikasema Mungu amefanya miujiza. Haleluya. Nikamuuliza vyombo navyo taona cha pesa ndio mbona hivyo vile leo. Nikasema Mungu ni wa ajabu. Na bila shaka tukaja sote kikundi kizima kama mnavyotuona, na Mungu wetu ameonekania sisi. Wenyewe waliponywa katika mkutano, inueni mikono juu. Waliponywa magonjwa ya mwili, wainue mikono juu tuwaone. Katika mkutano huu baada ya kuombewa ukapona. Sio kuinua juu ya kufana, uinue kabisa kama ni kweli ndani ya moyo wako. Katanguru wanita ngobala. Brana mabimo ba. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Pigia Yesu makofi. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Na kanisa lote Mungu awabariki. Na wazee watumishi wa Mungu Bwana awabariki.